Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Amen. Nawasalimu tena katika jina la Bwana. Amen. Tupungiane hivi mkono hewani kabisa kabisa. Mungu akubariki sana sana. Asante kukuona tena jioni ya leo, siku yetu ya kwanza, sehemu ya kwanza au ya pili ya semina yetu ambayo naisimamia. Najua kuna semina zimetangulia, lakini tunaendelea kwenye mtiririko huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi kumwona Mwinjilisti Masanja. Nimefurahi sana. Furaha yangu kubwa kabisa kabisa kuona Mungu anawainua watu tena katika kizazi chetu wakimtumikia kwa nguvu zao zote kabisa. Na jioni ya leo natamani nikufundishe taratibu kuhusiana na masuala mazima ya kufunga, kama ambavyo jana nilizungumza ya kwamba tutajifunza kuhusu wiki yote hii, tutajifunza kuhusu kufunga na kuomba na matokeo yanayokuja katika kufunga kwetu na kuomba. Kwa hiyo nitachukua muda wa kutosha wa kufundisha haya mambo, na ningetamani sana kama ungekuwa na daftari, na nashukuru na wale wengine tayari wana daftari wanaandika. Na hii ndio ilikuwa kawaida yetu miaka ile, tulikuwa tunapenda kuandika kila kinachozungumzwa, alafu tunaporudi nyumbani tunarudia tena kukipitia ili tuweze kupata upana zaidi wa kile ambacho tumefundishwa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa hiyo ningetamani sana usikivu wako, kwa sababu nitatumia kuongea taratibu ili upate kabisa kile ambacho unatamani Mungu akupe. Sema amen na kutosha. Tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo, jioni nyingine, siku ya Jumatatu ambayo Mungu umetupa neema ya kukutana tena nyumbani mwako. Naomba Mungu kaseme nasi jioni leo. Roho Mtakatifu ukapate kumiliki katika eneo hili. Uwepo wako na nguvu zako za ajabu zifunike eneo hili, na kila aliyefika akutane na nguvu zako jioni leo. Asante mwaminifu Yesu, ya kwamba utakuwa katikati yetu, na mimi utanipaka mafuta kuzungumza na kuhubiri na kufundisha kwa kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya watu wako, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Nitakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumzia kuhusu maombi, lakini nataka nianze na utangulizi, umuhimu wa kufunga na kuomba. Umuhimu wa kufunga na kuomba. Kwa nini kuna umuhimu wa kufunga na kuomba? Kwa nini kuna umuhimu wa kufunga na kuomba? Katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 16, Mathayo sura ya 6 mstari wa 16, maandiko yanasema hivi: tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amina nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili uonekane na watu, usionekane na watu kuwa umefunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye.
Mstari wa 5 na wa 6 mstari mwingine. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amina nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Sema amen. Maneno haya yanaonyesha Yesu anatazamia kila mtu wa Mungu, kila Mkristo, na hasa mtu aliyeokoka, kuwa atakuwa na maisha ya kufunga. Atakuwa na maisha ya kufunga. Kwa sababu kusoma pale juu anasema tena msalipo. Hakusema mnapaswa kusali, lakini anasema msalipo. Maana anatazamia kwamba kila mtu aliyeokoka, kila mshirika, kila mtu anayependa Mungu lazima awe na wakati wa kusali. Kusali ni maisha ya mtu wa Mungu. Sema amen. Hebu mshike mkono mwenzio, mwambie kusali au kuomba ni maisha ya mtu wa Mungu. Sema amen ya kutosha. Pia sema amen ya kutosha. Lakini pia mwambie pia kufunga. Nataka umwambie kabisa kwa nguvu, kaa karibu naye. Hamdaiani, sio wagomvi. Kaa karibu naye, mwambie pia kufunga ni maisha ya mtu wa Mungu. Sema amen. Kama vile ambavyo unaishi, lazima ule ili uishi. Lazima ule ili uishi. Ule na kunywa ili uishi katika maisha haya ya mwili. Usipokula kwa muda fulani utadhoofika na mwisho utakufa. Lakini pia maisha ya mtu wa rohoni yanapasa lazima awe na maisha ya kusali na kufunga. Hayo ni maisha ya mtu wa Mungu. Sema amen ya kutosha. Pia sema amen ya kutosha. Ongeza sauti yako, sema amen ya kutosha. Haleluya. Kwa hiyo hebu sema kufunga na kuomba. Naona sauti yako ni ndogo sana. Sema kufunga na kuomba ni maisha ya mtu wa Mungu. Geukia jirani yako mwambie lazima ili uishi na uwe na uhai katika maisha ya kiroho, lazima ufunge, lazima uombe. Sema amen. Pia sema amen. Haleluya. Sasa nitakuwa na mifano michache leo ya watu waliofunga katika Biblia na kwa nini walifunga. Mifano michache tu ya watu wachache. Sijachukua Biblia nzima kwa sababu Biblia nzima ina wafungaji wengi sana, lakini nimechukua sehemu chache za watu wachache waliofunga ili zipate kutufanya tuweze kuelewa umuhimu wa kufunga na jinsi wenzetu walivyochukulia umuhimu wa kufunga. Katika kitabu cha Daniel kule nyuma tunaweza kuona habari za Musa alifunga, lakini sijachukua hizo habari. Lakini nataka nianzie tu pale kwa Daniel. Daniel katika sura ya 9 mstari wa kwanza. Katika sura ya 9 mstari wa kwanza. Kitabu cha Daniel sura ya 9 mstari wa kwanza. Kitabu cha Daniel sura ya 9 mstari wa kwanza. Sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Anasema, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Mstari wa 3 wa muhimu, nikamwombolezea Bwana Mungu, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu, ili kutaka kwa maombi na dua Sema tena amen. Tunasoma hapa habari ya Daniel, lakini kuna kitu ambacho najifunza katika kufunga kwake. Alifunga. Maandiko yanasema hivi, alisoma Biblia, alisoma kitabu. Wakati huo sasa labda haikuwa ni Biblia imeshatengenezwa kama hivi ilivyo, lakini alisoma gombo la Yeremia. Gombo Yeremia. Yeremia alikuwa ameandika, ametoa unabii kwa nchi ya Israeli ya kwamba watatekwa, watapelekwa utumwani. Wana wa Israeli watapelekwa utumwani, na watakapokwenda utumwani watakaa miaka 70, na baada ya miaka 70 Mungu atawajia tena na wawarudisha katika nchi yao. Kwa hiyo Yeremia alikuwa ameandika, alikuwa ametoa unabii na unabii ule ukaandikwa kwenye ile gombo la Yeremia. Sasa wakati Daniel anasoma, wakati sasa wamehamishwa wana wa Israeli, wameletwa Babeli, na sasa wamekaa Babeli. Kwa kuvisoma vitabu, Daniel anasema aligundua kwamba ile miaka 70 ambayo Yeremia alisema imetimia. Sema amen. Hebu sema imetimia. Sema imetimia. Alipogundua kwamba imetimia na kwamba sasa umefika wakati ambapo Mungu anapaswa kuwarudisha watu wake katika nchi ile baada ya miaka 70 ya utumwa, sasa warudi. Lakini Biblia inasema kwa kusoma vitabu aligundua kwamba imetimia, lakini alichokifanya alifunga na kuomba na kumwombolezea Bwana, kumkumbusha kile ambacho Mungu alisema. Sema amen ya kutosha. Sema tena amen ya kutosha. Hata kama kuna ahadi ya Mungu juu yako, umefuatilia Biblia ukagundua kwamba kuna ahadi za Mungu ambazo Mungu amekuahidi, na unafahamu kwamba hii ni ahadi kwa ajili yangu na Mungu ameiahidi, lakini nikwambie, kufunga na kuomba kutasababisha kutaforce ile ahadi ya Mungu ipate kutimia hapo. Sema amen. Labda Mungu ameahidi utakuwa kichwa, lakini kwa kufunga na kuomba utaforce ile ahadi ya Mungu itimie. Labda Mungu ameahidi kwamba atakupa mtoto, kwa kufunga na kuomba, Biblia inasema hakutakuwa na tasa katika Israeli. Wale walikuahidi Mungu mimba. Mungu amezungumza mambo haya, ametamka mwenyewe, na wewe umefuatilia kwenye Biblia, umekuta kuna ahadi ya Mungu inazungumza juu ya jambo hili. Sasa chukua hatua ya kufunga na kuomba na kumwambia Mungu, nakumbusha kwamba uliniambia hakutakuwa na tasa katika Israeli, fanya nataka ufanye muujiza. Sema amen ya kutosha. Pia sema amen. Haleluya. Daniel hakuridhika tu na kule kuona ahadi ya Mungu iko pale. Hakuridhika tu kwa sababu ahadi ya Mungu, Mungu ameahidi, basi sasa Mungu ameahidi, basi amekaa anangoja. Hapana. Kilichosababisha Daniel akachukua hatua, alipofanya hatua ile ya kuomba. Unajua ukifuatilia ndio unagundua kwamba kama Daniel asingeomba, labda mambo yangeendelea mbele zaidi. Kumbuka, hata wana wa Israeli waliambiwa watakaa Israeli Misri miaka mingapi jamani? Hebu nataka miaka mingapi? Nataka upige kelele sana, miaka mingapi? Rudia tena, waliambiwa wangekaa miaka mingapi? Lakini walikaa miaka mingapi? Walikaa miaka 30. Hii miaka 30 kwa nini waliongezeka? Kwa hiyo inawezekana miaka 30 iliongezeka kwa sababu muombaji hakuwepo. Hakuwepo kumkumbusha Bwana. Haleluya. Sema amen ya kutosha. Sema amen ya kutosha. Nakwambia hivi, pamoja na Mungu amekuahidi, kumbusha Bwana, mkumbusheni Bwana. Ingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, na Bwana ataleta majibu. Sema amen ya kutosha. Sema amen. Wangapi wana ahadi za Mungu juu ya maisha yao? Mshike mkono mwenzio mwambie, funga na kuomba ukumbushe Bwana. Na Bwana atakufanya sasa. Uko tayari? Uko tayari mtumishi wa Bwana? Mpige Yesu makofi kupiga. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Huyo ni mtu wa kwanza ambaye alichukua hatua ya kufunga na kufuatilia, unagundua kwamba katika kufunga kwake alikaa 21 aliyofunga, Biblia inasema ya kwamba akatokewa na malaika, na malaika akamwambia, tangu siku ya kwanza ulipoingia kwenye maombi, maombi yako yalisikiwa na Mungu. Sema amen. Piga kelele, sema amen ya kutosha. Piga kelele, sema amen ya kutosha. Hivi unanielewa nini ninachozungumza? Tangu siku ya kwanza ambayo ulianza kuingia kwenye maombi, maombi yako yalisikiwa. Lakini yule mfalme wa Uajemi alipinga. Kwa hiyo Mungu alikuwa anasubiri maombi ya kufunga na kuomba ya Danieli siku 21. Ile nguvu ya kufunga na kuomba ya Danieli ilisababisha wapatikane malaika wenye nguvu wa kumzuia yule ambaye alikuwa anamzuia, ili kwamba amletee jibu Danieli. Sema amen ya kutosha. Sema amen ya kutosha. Haleluya. Kwa hiyo kulikuwa na upinzani katika ulimwengu wa roho ambao maombi ya kufunga na kuomba yalivunja ule upinzani na nguvu ya Mungu ilikuwepo sasa, na jibu la Danieli likaja likatokea. Sema amen. Hebu shika mkono mwenzako mwambie, kusikiwa maombi yako. Mwambie kusikiwa maombi yako ni jambo lingine, kujibiwa maombi yako ni jambo lingine tena. Sema amen. Mungu anaweza kusikia maombi yako. Haleluya. Haleluya. Mungu anaweza kusikia maombi yako, lakini bado usipokee majibu. Lakini nguvu ya kufunga itasababisha majibu yatokee. Piga kelele, sema amen ya kutosha. Hebu shike mkono mwambie, kumbe kuna umuhimu wa kufunga. Mwambie mwenzako. Haleluya. Haleluya. Pale nyumbani kwangu, nyumbani nafikiri niliwahi kueleza, lakini nitakumbuka labda mama nikampa, nikamwambia aje niangalie magazeti. Baba na mama walitengana, na walitengana miaka mingi kidogo, wakakaa katika hali ya kutengana miaka 20. Miaka 20 wametengana. Na wakati mimi nilipofunguliwa kama nilivyowashuhudia jana, nilikuwa nimeponywa na wao wenyewe wakawa mashahidi na wao wakaokoka pamoja, lakini wakachukua muda mfupi kwenye wokovu, alafu ikatokea wakatengana, ikatokea tu shida ndani ya ndoa, na mama akawa anamchukia baba sana bila kufahamu kwa nini anamchukia, kiasi ambacho hata alikuwa anaona nguo za mzee za baba kama zina harufu zinanuka. Wajua kuna pepo inaweza ikaingia ndani ya nyumba, alafu kaingia anasema na mimba, alafu anamchukia mume wake. Hiyo ni pepo mchafu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakatengana karibu miaka 20, miaka 20. Na mama alikuwa hajawahi kufika nyumbani kwangu kwa miaka 20. Alinichukia. Na mimi nikashangaa kwa nini alinichukia. Mama akaolewa na jamaa wale watoto wa mama mdogo, unafahamu? Mkubwa wao wa watoto wa mama mdogo ndio akamuoa. Na ile watoto wa mama mdogo, tukisema hiyo lugha unafahamu. Basi akamkubwa wao akamuoa mama, na alipomuoa mama akasilimishwa akawa Muislamu. Na aliposilimishwa kwa Muislamu akawa mswalihina mama. Kwa hiyo akawa zile sala tano hakosi. Baadaye akapata cheo msikitini, akawa anaongoza wakina mama msikitini. Mama yangu mzazi kwa miaka 20, mimi na mdogo wangu wa pili naye ni mchungaji, na alikuwa Bagamoyo, sasa hivi yuko Morogoro. Mdogo wangu wa tatu na yeye ni mchungaji. Haleluya.
Wakamwambia, unajua sasa kama mke wako ameondoka na ameenda kuingia huko na amemwagiwa maji, sasa huyu ameshakufa kiroho. Kwa sababu ameshakufa kiroho, Biblia inasema mtu akifa basi wewe unaweza kuoa mke mwingine. Hao nao tafsiri Biblia kwa mtindo huo. Unaona? Basi wakamuoza baba mke na yeye. Ndoa kabisa. Kwa hiyo baba akawa ameoa, mama ameolewa. Baba huko anazaa watoto karibu watatu amezaa. Kule mama naye hakuzaa hata mtoto mmoja. Kwa miaka 20. Sasa sisi, mimi na wadogo zangu, tulikuwa tunakumbuka kuwaombea, tunakumbuka kuwaomba, tunaomba, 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 tunaomba. Miaka 20 ikafika. Siku moja nilisikia ndani hasira. Kwa nini tunaomba baba haokoki, mama haokoki? Maana mimi hesabu tu baba naye ameshapotea. Tunahubiri watu wanaokoka, lakini mama na baba wanakwenda motoni. Nikampigia simu bwana mdogo, nikamwambia njoo. Akaja kutoka. Na dharura. Akakimbia, si dharura, kuna msiba, si kweli. Na yule naye papa nikampigia simu. Wakaja. Kuna nini? Nikamwambia, mnakumbuka baba na mama mpaka sasa hawajaokoka. Ni kama wokovu walishaupoteza. Wanakwenda motoni. Sisi tunahubiri injili watu wanaokoka. Sasa nataka kusema, nikamwambia sasa twende mlimani tukatafute Bwana. Wakaniambia inawezekana? Nikamwambia twende, yaani hakuna njia, twende tukamuulize Mungu. Na hatoki huko mpaka Mungu ametoa jibu. Hatoki huko mpaka Mungu ametoa jibu. Wakasema sawa, tukaenda tukapanda. Hakuna kula, hakuna kunywa. Siku ya kwanza maombi makavu, siku ya pili maombi makavu, siku ya tatu maombi makavu. Siku ya tatu kuamkia siku ya nne usiku nikasikia sauti ya Mungu inaniambia, nimesikia maombi yako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kweli. Nikamwambia wadogo zangu, Mungu ameshasikia mniambia. Sasa turudi. Turudi, tuko hoi kutoka milimani huko. Tumeteremka milima, njaa inauma ile siku ngapi sijui. Unamuona mteremko huu na yeye ukibwa kidogo unajikuta umebirikita mara tatu kwenda chini. Tukaenda hiyo mpaka chini mpaka tukafika nyumbani. Tukala uji wetu, tukamaliza. Nikawapa chakula wakala wakaondoka. Nitaka kuambia kilichotokea. Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Siku ya tatu mama mzazi akaja. Anasema nimekuja kukusalimia mwanangu. Kaambia karibu asema. Nimesikia unaumwa. Na mimi nilikuwa sio mgonjwa. Halafu nashangaa miaka 20 ndio leo mama anatokea. Basi nisikia unaumwa, akasema sawa, lakini ugonjwa wangu ni kuhusu wewe mwenyewe. Karibu mama. Mama mkwe akakimbia akasikia kelele mwenzie kaja nyumbani. Kaja kumsalimia. Na yule mama mkwe yule alikuwa hakopeshi, yaani akifika tu yoyote ni kumshuhudia. Kaanza kumwambia habari za Yesu. Mama akasema hapana, mimi sio Mkristo. Akaambia ndio, nazungumza habari ya kuokoka. Akasema hapana. Baadaye wakaachana. Mama akaniambia, mwanangu unanipenda? Nikamwambia nakupenda kabisa mwanangu. Akasema ndio. Akasema kama unanipenda usiniambie habari ya kuokoka. Nikamwambia kwa nini? Akasema siku nitakapookoka tu ndio siku yangu ya kufa. Nikamwambia kwa nini? Akasema huyo baba yenu huyu aliyenioa ni mchawi sana, hata hapo tunapoongea anasikia. Nikamwambia aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Nikaongea naye, yeye hakunielewa na akagoma kuja kwenye ibada. Lakini baadaye tena mama mkwe akamfuata saa 10. Ilikuwa siku ya Jumatano. Akamfuata saa 10. Akamwambia sasa twende. Akasema hapana. Akasema sisi hatukuhusu dini yako, wewe njoo tu uje tu usikilize neno la Mungu, kaa hata nyuma. Mama akafanya kosa, akaja.
Kanisa kilikuwa kidogo kidogo kabisa kanisa wakati huu. Tuko kama watu 16 hivi. Kwa hiyo mnajuana, hata wasiookoka wanajua wako wangapi leo. Na siku hiyo alikuwa ni mmoja tu, alikuwa ni yeye peke yake. Mwimbishaji amemaliza kuimbisha, nikapewa mic, na wakati ule kulikuwa hakuna mic hasa. Ilikuwa mic ya kienyeji. Nikasimama, nikahubiri Injili. Nikasema usipookoka jana lazima uokoke. Nikahubiri, nikahubiri, nikahubiri. Nikasema haya, simameni, akasema. Haya, funga macho, akafunga macho. Nikasema ambaye hajaokoka na kumpa Yesu maisha yake leo, nyosha mkono. Na mimi najua yuko mmoja tu mle kanisani, ni mama. Mama, nyosha mkono. Fungua hivi macho, nikaona mama amenyoosha mkono. Haleluya. Haleluya. Nikamwambia njoo mbele. Alionyosha mkono, mama akaja mbele akasimama. Nikamwombea sana tu. Kuomba tu kidogo, pepo zikalipuka, zikamrusha, akaanguka chini pa. Kemea zikasema sisi ndio tulioharibu ndoa hii. Sisi tulitumwa na yule kuiharibu ndoa yao. Sasa tumeshindwa, tunaondoka. Tukawaambia ondokeni, hamna nafasi hapa. Wakaondoka pale. Wewe kilichotokea, kanisa lile dogo, watu 16 walimbeba mama shangwe, walimbeba juu juu, mama wa mchungaji ameokoka mpaka nyumbani. Kesho yake asubuhi saa 11 yule mzee amekuja. Yule mzee yule kaja, toa macho utafikia treni, sio kung'oka. Kasema nimekuja kuchukua mke wangu. Nikamwambia sasa sawa, ngoja kidogo kaa tulia. Nikamwambia mama, mara kachupa kamoja. Kachupa kamoja ndio sebule, ndio chumba hicho hicho. Chumba sebule hicho hicho kimoja. Kwa hiyo ukiingia sebuleni kwangu maana unaingia chumbani. Sasa yule mzee ameingia sebuleni kwangu maana kaingia chumbani. Ikabidi mama tumtoe tumpeleke akae nyuma kule, kakaa nyuma. Kabla semaje, nikasema nimekuja kuchukua mke wangu. Nikamwambia mzee, nashukuru umekaa na mama miaka 20. Sasa nataka kuambia huyu mama kabla yeye kwako alikuwa na mume wake ambaye ni baba yetu. Na sasa yuko hai. Mama ameokoka jana. Nikasema ameokoka jana kwa mujibu wa dini yetu mpaka mume wake afe ndio aolewe mwingine. Nikamwambia kwa hiyo kuanzia sasa hawezi kurudi kwako tena, atakaa kwangu hapa au atarudi kwa mume wake ambaye ni baba yetu. Akaniambia unanijua mimi? Unanijua? Nikamwambia unasemaje? Unanijua? Nakujua wewe si Rashidi. Akasema hujaambiwa habari zangu. Nikasema zile za uchawi. Akasema hata kama ni hizo. Nikamwambia sawa, sikiliza nikwambie. Nikasema mimi siogopi mchawi wa aina yoyote. Hata kama mchawi wako umefanya wote mapembe sita simuogopi. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yoyote. Nikamwambia yule mzee akasema haya, naondoka, naondoka. Kabla sasa alikuwa mimi. Akaenda. Lakini siku kilichotokea, kaenda tu kama dakika 5 akarudi. Akasema nimekuja kwako. Akasema ulikuwa hujaga sasa hivi. Akasema nimekuja kwako. Kaambia haya. Kumbe kaja akarusha kipembe cha hirizi akatupa pale, akaondoka. Mama anafagia anakuta kuna hirizi imefungwa na kamba nyeusi, halafu ina kikengele kama zile kengele za Roma, zile kengele kubwa, lakini kikengele kadogo, kakengele kadogo. Mama akaniambia njoo angalia, kuja kuangalia katika kikengele kidogo. Shika hivi, niliponyanyua hivi kengele ndogo inapiga kelele chumba chote. Niliponyanyua hivi, nikasema sasa atajua kwamba hapa anachezea sehemu nyingine. Nikakitoka kile kikengele, nikakatakata kamba, nikachoma moto. Nilipochoma moto, nikasikia hata mafua, hata kichwa kinauma sikusikia. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, baba mkwe akawa na yeye sehemu inaitwa Muhimbili pale kwetu.
Akakutana yule mzee, akakuta amebabuka uso wote kama kwenye ukoko. Baadaye mtu mmoja akasikia anasema, namuogopa yule si sana, hata nikimwona kwenye basi nitajificha ili nisinione. Akasema amekutana na Mungu wangu. Wakati ashuhudia hizi habari, wataalamu wengine wa mambo haya wakaniambia ile kengele alikuwa anaizungumza tunaifahamu, sisi tunaifahamu. Sio kengele ya kawaida, ile ni jini. Na ni jini linalonunuliwa Uarabuni. Maana ile kengele ni kama imefikiriwa kwenye mashine. Akasema ni jini linalonunuliwa Uarabuni. Ile jini linaua ukoo mzima. Na linaanza na mzaliwa wa kwanza. Sasa kwa baba ni wa kwanza, maana yake alikuwa anataka mimi kweli nani? Anasema inaua ukoo mzima. Inaanza na mzaliwa wa kwanza. Nikasema basi kile kengele kile mtu mmoja anaondoka. Mtu mwingine anaondoka. Sasa nikasema sawa. Alifanya mahesabu aliyokosea. Mimi sio mzaliwa wa kwanza katika ukoo wangu, Bwana Yesu ndio mzaliwa wa kwanza. Lazima auwe kwanza Yesu ambaye alishakufa na akafufuka na hafi tena. Sema amen ya kutosha. Sikiliza, kwa miaka 20 tumekuwa tukiomba kwa habari ya wazee wetu kuokoka kurudi kwenye ujana. Miaka 20 tulikuwa hakuna majibu. Tulipochukua hatua ya kufunga na kuomba na kumtafuta Mungu, Mungu akashuka. Mungu akatenda. Kwa kama utadhamiria kufunga na kuomba kwa habari ya jambo lolote ambalo linakutesa, nakwambia iko jibu kwa ajili ya maisha yako. Narudia tena, kwambia iko jibu kwa ajili ya maisha yako. Sema amen ya kutosha. Tena sema amen ya kutosha. Tena sema amen ya kutosha. Mtu wa pili ambaye tunasoma habari zake anaitwa Ezra. Katika kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21 mpaka 23. Kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21. Kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21 mpaka 23. Biblia inasema ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kunyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana niliona haya kumwambia mfalme, kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana